Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kwamba uongozi wa timu hiyo umetuma rasmi maombi kwenye klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani kutaka kuwasajili wachezaji wake wawili wa timu hiyo timu hiyo ambayo inatokea huko Khartoum Sudani, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kwa sasa ligi kuu ya nchini Sudani imeweza kusimama. Hii ni kutokana na machafuko ya nchi ambayo kuna vita kule katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo kwa sasa ligi hiyo imeweza kusimama. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wa kigeni wa klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman wameweza kuvunja mikataba huku wengine wakiwekwa sokoni. Yani Al Hilal Omdurman wanawauza wachezaji wao kwa sababu haijulikani ni lini ligi itaweza kurejea. Kwa hiyo kwa upande mwingine, miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameweza kuvutiwa nao ni wachezaji wawili. Hapa tukienda kuongelea Simba imeweza kutuma maombi ya kutaka kuwasajili wachezaji wawili. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Issa Fofana, ambapo Issa Fofana ni golikipa anayetokea katika nchi ya Ivory Coast. Ngoja tukupe wasifu kidogo wa golikipa huyu na kwa nini klabu ya soka ya Simba inataka kumsajili. Golikipa huyu ni golikipa namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Sometimes anadakaga katika mechi kubwa kubwa. Hii ni kutokana na uwezo wake ambao golikipa huyu anao. Kwa sasa ana umri wa miaka 19. Issa Fofana ni golikipa aliyezaliwa tarehe 30 Januari 2004 huko nchini Ivory Coast. Na kwa upande mwingine Simba wamemchagua golikipa huyu kwa sababu ya uwezo mkubwa aliyouonyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanaamini kutokuwepo kwa Aishi Manula kwa sababu Aishi Manula ameweza kufanyiwa operation ya nyama za paja na atakuwa nje ya uwanja kwa misimu atakuwa nje ya uwanja kwa miezi 4. Kwa hiyo hili linaifanya klabu ya soka ya Simba kuingia sokoni na kumtafuta golikipa ambaye moja kwa moja atakwenda kusimama langoni. Kwa hiyo Issa Fofana ni pendekezo kwa makocha na viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kutuma maombi ndani ya klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ili kuweza kumdaka golikipa huyu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana, kwa sababu Simba watakuwa na golikipa huyu, bila kusahau watakuwa na golikipa mwingine ni Ali Salim pamoja na Manula. Atakapopona basi moja kwa moja atakuja kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Beno Kakolanya za ndani kabisa ni kwamba golikipa huyo anaondoka kwenda kujiunga na miamba ya soka ya Singida Big Stars. Kwa hiyo ndio maana Simba wameweza kuweka kambi huko Sudan na kuweza kuinasa saini ya golikipa huyu kama mambo yatakwenda fresh baina ya viongozi wa Al Hilal pamoja na viongozi wa Simba. Lakini Simba vile vile imeweza kuiomba klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutaka kumsajili Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ameweza kuonyesha nia ya kutaka kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa mchezaji huyu yuko nchini kwao Kongo, na ikumbukwe ni miongoni mwa wachezaji 27 ambao wameweza kuitwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Makabi Lilepo naye pia aliomba kuvunja mkataba, lakini Simba wao wameweza kuwasiliana na viongozi wa klabu ya soka Al Hilal kuona namna gani ambavyo watamsajili Makabi Lilepo raia wa Kongo, ambapo mchezaji huyu tunaona ana umri wa miaka 25, alizaliwa tarehe 27 Julai 1997. Makabi Lilepo ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto, hata sometimes namba 9 mchezaji huyu anamudu kucheza. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu na ana skills, ni mnyumbulifu na anapiga mashuti kweli kweli. Makabi Lilepo ikumbukwe amepita katika klabu ya AS Vita huko Kongo na amecheza katika klabu hii ya Al Hilal Omdurman, na Simba wanaamini mchezaji huyu atakwenda kuwa backup ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah ambaye kwa upande mwingine tayari Simba imeshavunja mkataba wake. Kwa hiyo Simba kunako klabu ya soka Al Hilal Omdurman pamoja na viongozi wa Simba kwa sasa maongezi yanaendelea, na za ndani kabisa tayari kuna kiongozi wa Simba ameweza kukutana na viongozi wa klabu ya soka Al Hilal kuweza kumsajili mchezaji Issa Fofana ambaye ni golikipa pamoja na Makabi Lilepo ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Okra ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ni mwanafamilia ya Simba, taarifa za Simba kuhusishwa ama viongozi wao kukutana na wa viongozi wa Al Hilal kutaka kumchukua mchezaji hawa wawili, wewe umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ya comment. Asante, bye bye.